Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Baba wa mbinguni. Hakuna na kutakuwa mwingine kama wewe. Nimenyenyekea chini ya miguu yako wakati huu Yesu, nikiomba uweze kututakasa kila mmoja wetu. Takasa anga ya wakati huu kupitia kwa damu yako Kristo. Ninaomba mwana wa Mungu pia ukanitakase, takasa kila mmoja wetu. Na kushukuru mwana wa Mungu kwa sababu umetuleta pamoja na kuinua Baba wa mbinguni, maana tangu tuachane na wengine siku ya Sunday umetuwezesha kukaa ndani yako mfalme. Na kwa hivyo ninakuinua, ninakutukuza Yesu, ninakuabudu mfalme Mungu. Asante kwa kutulinda, asante kwa kutuprovide na kenye tumekuwa tukikulilia na tukihitaji. Wewe umekuwa mwema kwetu, umekuwa karibu kwetu, kwa hivyo tunakuinua. Wakati wa neno Baba wa mbinguni, ninakualika ukubali kunena nasi tukimalizia mambo ya restoration yenye tumekuwa nayo from the beginning of the year up to today. Siku ya leo na kuomba Baba utusaidie kufinish tukiwa strong, tusaidie kutabu, tusaidie kuelewa, tusaidie kujua mengi yaliyo sirini mwana wa Mungu, na kuinua kwa sababu utatenda makuu, utatenda makuu siku ya leo. Na kwa hivyo mwana wa Mungu, tukifungua chapter ingine mpya, tunaomba mwana wa Mungu kakubali kuwa pamoja nasi, tusaidie kuelewa neno lako Yesu. Hata wale waliingia ikiwa ndio siku yao ya kwanza tangu tuachane na wao, labda last year ama ni wageni, naomba mwana wa Mungu wakisikia maandiko ya siku ya leo tukimalizia mambo ya restoration, Kristo mwana wa Mungu, ninaomba hata na wao wakatabu your blessings mfalme, ukawabadilishe, ukawafikie na njia ya kipekee. Kuwa pamoja nasi mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakuomba ukanipake tena, nijaze nguvu tena, weka maneno kwa kinywa changu na kwa my spirit, nifunulie yaliyo sirini, nikanene tu mapenzi yako Kristo. Mwana wa Mungu, ninaomba tena ukatufunze si zote, na tena ukatupe teachable spirit, tena ukatusaidie kuelewa na kutenda maandiko. Yesu mwana wa Mungu, tusaidie pia kutulia, twafungua mioyo yetu ili neno lako likapate mahali pa kukaa ndani yetu. Na ikiwa kuna jambo yoyote yenye inasumbua yeyote katikati yetu, yenye inaweza kumbloko neno la Mungu lisipate mahali pa kukaa ndani yake, naomba hii jambo ikavinyangwe na wewe wakati huu, ikiwa ni uzito yoyote ukaiondoe Yesu. Na kwa hivyo twaomba ukasafishe mioyo yetu mfalme, nimwagie mafuta mapya kutoka kwako. Naomba mwana wa Mungu nguvu zako zikashuke mahali hapa, ukajidhihirishe kwamba wewe ni Mungu pamoja nasi, maana wewe ni mfalme mkuu. Kuwa pamoja nasi mwana wa Mungu, ninakuita, ninakualika unene nasi, nena nasi, nena nami pia. Tunakualika na tualika presence yako, tunaomba utuhudumie na njia ya kipekee, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tuketi. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikinena neno la siku ya leo, nikimalizia that is, siwezi nikamaliza, kitabu ni kubwa, lakini nilihimizwa kwamba tumalizie leo juu ya restoration. Kwa hivyo topic yenye tumekuwa nayo tangu January nina summarize leo. Nasema siwezi nikamaliza, mambo na restoration ni kubwa, kwa hivyo ni kusummarize, ni kuweka koma. Jehova ataendelea akifanya restoration, tukikumbushwa, tukifunzwa mengi, hata nikimaliza kufunza mambo ya restoration. Kwa hivyo tungali pale tu kwa during restoration, that is our title, na tunaona kitabu ya Nehemia chapter 6 verse 1 to 14 and chapter 7 verse 1 to 4. Ikiwa nitakuwa na ingine nitaongezea, lakini ningependa tuangalie hayo machache ili tuwe na muda at least mrefu ya kuomba na nikiwabariki tukimalizia kenye tumekuwa tukisoma kwa muda mrefu. Ninawakaribisha nyinyi wote katika jina kuu la Yesu Kristo.
Msikiwe mkiwa huru katika nyumba la Baba. Na tena namalizia tena nikirudi kwa our introduction, tukijiuliza na tutasahau, hope hatutasahau hata nikimaliza mambo na kupreach about restoration, kwamba what is restoration? It is a process of bringing an object or somebody into its original state. Ni ũndũ ũcio wa gũcokia kĩndũ kana mũndũ, kĩndũ kana mũndũ harĩa kĩarĩ kĩambĩrĩria. Na kwa hivyo tuko hapa kwa sababu na tunaendelea na kusoma mambo ya restoration and especially during restoration, kwa sababu watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Najua wengi wetu tumekuwa busy, tuko na mambo ya hapa na pale, tumegather maarifa pale na pale. Wengine wetu bado hawajaelewa, na naamini ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu ataendelea kuwafunza, maana yeye ndiye mwalimu. Na kwa sababu kuna wachache labda hawajatabu, hawajaelewa, labda hawakuweko, ndio maana tuna summarize leo, na hiyo ndio inaweza ikawa ndio shida kubwa yenye Jehova angependa turudie tena na turudie, ili tuelewe, tusiwe rejected kulingana na Hosea 4:6 na tusipotee. Kwa sababu ya muda basi sitaendelea sana, ningependa tuende moja kwa moja kwa neno yenye iko katika Nehemia 6 verse 1 to 14. Nehemia.
Nehemia 6:1 hadi 14. Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine, kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mafujiko ndani yake, ijapokuwa wakati ule sijaisimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakakutana, wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudi kunifanyia mabaya. Na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie? Nao wakaniletea maneno kama hayo mara nne. Nikawajibu maneno kama yale. Ndipo Sanbalati akamtuma kwangu mtumwa wake vilevile mara ya tano, na barua wazi mkononi mwake, nayo yakaandikwa humo, habari imeenea katika mataifa, naye Geshemu asema neno lilo hilo, ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudi kuasi, ndiyo sababu waujenga huo ukuta, nawe wataka kuwamiliki, ndivyo wasemavyo. Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu, kusema, yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa ataarifiwa mfalme sawasawa na maneno hayo. Njoo sasa basi, na tufanye shauri pamoja. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo uyasemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni. Kwani hao wote walitaka kuogofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike. Lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane. Amefungwa. Naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, Tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua. Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani, akiwa kama nilivyo mimi, atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyenituma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu. Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope, nikafanye hivyo na kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya, ili wanishutumie. Uwakumbuke, ewe Mungu wangu, Tobia na Sanbalati sawasawa na hayo matendo yao, na yule nabii mke wa Noadia, na hao manabii waliosalia, waliotaka kuniogofya.
Umefikisha verse 14.
14.
Nisome na Kikuyu. Nilikuwa nimetembea kidogo kwa vision. Na rĩrĩ, Sanbalati, Tobia, Geshemu ũcio Mũarabu ona thũ iria ingĩ citũ magĩkĩmenyithio atĩ nĩtwarĩkĩtie gwaka rũthingo na hatiarĩ ithenya ona rĩmwe rĩatigarĩte. Ona kũhana ũguo-rĩ, tũtiakoretwe twĩkĩrĩte ihingo. Tondũ ũcio Sanbalati, Geshemu makĩndekanĩria atĩ tũcemanie gatũũra-inĩ kamwe ka tũtũũra twa bũrũri ũrĩa mwaraganu wa Ono. No rĩrĩ, o mendaga kũngera ngero. Na niĩ ngĩmarekeria andũ makerwo ũũ, nĩndĩraruta wĩra wa bata mũno na ndigũikũrũka kũu. Ndingĩhota gũtiganĩria wĩra atĩ nĩguo njũke tuonane. Nao makĩndekeria andũ mahinda mana, makĩnjĩra ndũmĩrĩri o ta ĩyo ya mbere, na niĩ ngĩmacokeria macokio o ta marĩa ndacoketie rĩa mbere. Hĩndĩ ĩyo Sanbalati akĩndekeria ndungata ĩmwe yake ihinda rĩa gatano ĩna marũa matarĩ matume mandĩkĩtwo ũũ: Atĩrĩrĩ Nehemia, nĩmenyithĩtio nĩ Geshemu atĩ kwĩna mũhuhu ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria itũkuhĩrĩirie atĩ we ona Ayahudi nĩmũthondekete ndundu ya kũremera mũthamaki, na nĩkĩo mũraka rĩngĩ rũthingo rwa itũũra rĩrĩ. Ningĩ Geshemu nĩathiĩte na mbere kuuga atĩ we nĩũrenda gwĩtua mũthamaki. Ningĩ nĩũharĩirie anabii amwe kũu Jerusalemu moige atĩ we nĩwe mũthamaki wa Juda. Na rĩu mũthamaki no ende kũmenya ũhoro ũcio wega, na tondũ ũcio gĩũke twaranĩrie ũhoro ũcio. Ngĩcoka ngĩtũmĩra Sanbalati ndũmĩrĩri ĩno: Atĩrĩrĩ Sanbalati, ũhoro ũcio wothe ugĩte nĩ wa maheni. Maũndũ macio mothe nĩ we mwene wĩtungĩire. Andũ acio mendete gũtũmakia nĩguo tũtiganĩrie wĩra wa mwako, tũtiganĩrie wĩra wa moko. Ngĩkũhoya ihoya rĩrĩ, ndagũthaitha Ngai, njĩkĩra hinya. No rĩrĩ, ngĩgĩthiĩ mũciĩ gwa Shemaiah mũrũ wa Delaia na mũcũkũrũ wa Mehetabeli, ngĩmũkora ahingĩirwo gwake nyũmba. Akĩnjĩra atĩrĩ, reke niĩ nawe tũthiĩ tũkehithe o handũ harĩa hatheru mũno ha hekarũ na tũhinge mĩrango, nĩ ũndũ andũ acio nĩ megũka gũkũũraga na megũka ũtukũ. Na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ, ndirĩ kĩguoya gĩa kũũra na gũthiĩ kwĩhitha. Ũgwĩciria atĩ no honokie muoyo wakwa na ũndũ wa kwĩhitha hekarũ-inĩ? Ũguo ndigwĩka. Ngĩciria ũhoro ũcio, ngĩgĩtaũkĩrwo atĩ Ngai ti Ngai warĩtie na Shemaiah, no nĩ kũhakwo ahakĩtwo nĩ Tobia na Sanbalati nĩguo Anjiguithie guoya. Nao mamũhakĩte nĩguo anjiguithie guoya njĩhie, naguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩke wa gũthũkĩria rĩtwa na wa kũmenithia. Ngĩkĩhoya ihoya rĩrĩ, ndagũthaitha Ngai ũririkane Tobia na Sanibalati ũrĩa mekĩte na ũmaherithie, ningĩ ona ũherithie Noadia mũnabii wa nja ũcio, ona anabii acio angĩ mageragia kũnjiguithia guoya. Nimecheka juu nimekumbuka mambo mengi sana yenye nimepitia wiki hii. Si ati nitayasema. Tutasema hii kwa hapa kwa maandiko. Basi tunasema nini? Na nitarudia hii verse by verse, maana nadhani hatuwezi tukashikanisha yote, ni refu. Kwa hivyo nilikuwa nataka niende hivyo loud, alafu tusome verse by verse, though nitarukaruka kidogo. Ninamalizia na kusema hivi. Kuanzia kitu sio the same na kumalizia. It's not the same. Even the during sio the same na kumalizia. Kumalizia sana sana inakuwa ni very tricky na times inakuwa very tiresome. Ukimalizia kitu, kitu ikimaliziwa. Na wengi wetu tunapopepa mzigo pale mwisho tu, pale mwisho mwisho tukiwa karibu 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 kuingia tumalizie, hapo ndipo wengi wetu tunachoka, tunakufa moyo na tunaona ni kama hakuna njia. So wiki mzima imekuwa mambo kama hayo. Tujue ilikuwa ni hadithi refu, na hakika Jehova ametutembeza na ametupepa na mkono wake. Kwa hivyo mahali tumefika sasa, tuna summarize tu, tukigusagusa moja kwa moja, tukisema ya kwamba na tujue ya kwamba sio mwisho, Jehova ataendelea kufanya restoration. Na kwa hivyo tutaona hapa mwisho mwisho kabisa sasa, where kama ni pale tunatumia watu wa form 4, wa standard 8 na wale wengine success, tunawatumia huko tukiwaandikia, tunawawish wa finish wakiwa strong. Mwalimu anajua hata wale alikuwa anawaita kuwanenea pale mwisho, maneno yao ilikuwa tu hivyo, ni wa finish wakiwa strong. Na hii ndio ombi langu. Lakini wacha tuangalie hawa sasa. Nehemia mwenyewe akiwa ndiye alikuwa ameongoza, tunamuona ya kwamba hata yeye alikuwa anaguzaguzwa kidogo. Yes. Kidogo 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 alikuwa anaguzaguzwa. Tutaangalia the challenges za sasa pale mwisho, the challenges zenye zinakuwa pale mwisho, maana wengi wetu tuko pale. Nasema pale mwisho kabisa. Tusimame kidogo. Unaona challenge nyingine sasa, hata watu olende dakika ngapi na mmelala ngai. Juu ni pale hata mtu anaweza kusema, si ni ya mwisho leo. Nitaamuka tukiombewa. Awe. Chunga sasa, nasema ni ya mwisho. Mimi sijui ya mwisho yako itaenda mpaka wapi. Lakini ya Nehemia inafika leo. Kidogo tu, niruhusu tu niongee kidogo ukiwa umesimama, maana hii ni very important challenges. Nasema challenges zenye zinakuwa na zenye tutapata hapa kwa hii maandiko. Na ikiwa tafadhali uko na shida labda ya miguu, wewe ni mgonjwa, nimekupe ruhusa, na uko na mtoto, nimekupe ruhusa uketi. Hao wengine ikiwa uko strong, simama dakika kama 3 5 hivi, nitakuwa nimeenda kwa dakika chache. Ikiwa uko na mtoto, uko na shida ya miguu, mgongo, uketi. Ninasema nini? Ya kwamba ni challenges. Mimi sijui nilitoa hiyo jina wapi, the challenges zenye zinakuwa pale mwisho. Na sijui kama umekutana nazo, maana mimi nimekutana nazo. Wiki mzima nimekutana nazo na ninasijua ni nini. One, tunaona ya kwamba wale maadui yenye ulianza na wao hakuna mahali wataenda, wako mpaka mwi. Yes. Ukifikiri ati uliwaombea fasting anga ukatoa sacrifice wakufe, wakufe wapi? Waende wapi? Wako nawe mpaka pale pa mwisho. Na hata ukimaliza watakuwa natafuta nini? Tunjia tu tutakukuonyesha labda ukuweza, hapa hata ikiwa ulimaliza labda ukupaka rangi vizuri, hapa uliachilia kitu kama hiyo. Tunaona Sanbalati yako pale.
Ule huyu ule alitajwa pale mwanzo. Hiyo ningependa tujue hivyo. Maadui wa pale mwanzo si kwamba wanachoka. Wanaendelea pamoja nasi mpaka pale mwisho. They don't believe in defeat. Ningependa tuelewe hivyo. Yes, they don't believe in defeat. Wakishindwa jana, kesho watarauka. Na sisi pia, nasi tunastahili kuwa juu yao. Ikiwa they don't believe in defeat, na wako upande ule mwingine wa ufalme, what about us? Na sisi tuko na mfalme mkuu. Hata na sisi hatustahili ku believe in defeat. Gucindwo. Tutiria gucindwo. Ona kana mekuo, kana ni mekuongerereka, tutiria kuhotwo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ningependa wirathirie ũguo uge ni ndirĩ wa kuho. Sema hivyo, mimi si wa kushindwa. Nasema mahali nimefika sasa, mimi nimeamua na nimejua mimi si wa kushindwa. Sema hivyo, mimi si wa kushindwa. Unajitamiria na unajifunza hivyo. Basi tunaona hivi ya kwamba wako pale na wako pale hata mwisho. Ati wakati walisikia rĩu nĩ ũcio wacindwo rĩu. Ugu ni kuuga atĩa? Ni kuongea ujue. Na unaongeanga sana eh? Sawa. Ati turudie tena tuseme ni ndire wa gucindwo. Ndire wa kuhotwo, that is ndire wa kuhotwo. We jitabirie fanya hivi, ni ndire wa kuhotwo. Mimi si wa kushindwa. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Sikusikii wewe na microphone, kwani uko wapi? Mimi ni nani?
Mimi ni mshindi.
Maana aliye ndani yangu ni nani?
Mkuu.
Tukiwa tumesimama hivyo, nataka tumuinue huyu ametuwezesha kufika mahali tumefika. Suna isikie ikiwekwa kwa my spirit. Apatia sasa pastor. Ni muhotani Yesu, ni muhotani, ni muhotani Yesu, ni muhotani, ni muhotani Yesu.
Mũhotani,
Twina ithuothe ituge ni muhotani Yesu, ni muhotani.
Jesũ nĩ mũhotani, nĩ mũhotani Jesũ nĩ mũhotani we. Nĩ mũhotani we.
Nasema uimbe venye ninaimba.
Okay.
Umeniotige. Ni muhotani Jesu, ni muhotani, ni muhotani Jesu, ni muhotani, ni muhotani Jesu.
Nĩ mũhotani, nĩ mũhotani Jesũ
Uga, uga we, ni muhotani Jesu, ni muhotani, ni ahotanĩire niĩ mbara nene, nguga rĩu Jesu akwa ni muhotani, uga ni muhotani Jesu, ni muhotani, ni muhotani Jesu, ni muhotani.
nĩ mũhotani Jesũ nĩ mũhotani, mũhotani Jesũ nĩ mũhotani.
Kutoka leo na kuendelea, nasema hivi, kutoka leo na kuendelea, maadui wote wenye wamekuwa na safari hiyo pamoja nasi, hiyo pamoja nasi, watakuwa na hiyo wimbo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ukiamini ni hivyo na usichange, iko hivyo. Tunamtukuza nani? Si wewe. Nani?
Yesu.
Wanajua, maana wanajua kwenye wamekupitishia. Wanajua kenye walikuwa nafanya.
Amen.
So hapa leo kutoka, nasema ni kutoka leo.
Amen.
Either utaendelea nayo mpaka sijui lini, lakini mimi leo nimetangaza ushindi.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunaona sasa, nafikiri huwezi ukalala, tuketi kwa dakika chache. Nikiona kama kuna mmoja asemi amen, tunasimama tena tunaimba hiyo ni muhota.
Mũhotani.
Yeah, hiyo ndio tunamalizia nayo, ndio our summary. Basi ninasema ya kwamba Sanballat ati ni kusikia. So alikuwa na kila wakati anatuma akina nani? Spies. Alikuwa anafanya nini kila wakati? Anatuma akina nani? Spies ni arĩkũ? Athigani. Andu a gũtuĩria. Akinya ha? Nĩ arathirire. Nĩ arathirire. Alisha. So every now and then. Hiyo ndio yenye wamekuwa wakifanya wiki hii. Maana hata katika ulimwengu wa kiroho na physically walikuwa wanajua leo tutashangilia ushindi wa Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haikuwa mlishindwa. Najua niliona venye mlikuwa mnaimba mpaka nikashangaa. Kana nikaona wĩra ũcio ũrarĩ mũritũ mũno.
Basi nasema hata ikiwa labda kuna mahali uliguzaguzwa na ulisikia ni kama hakuna, kwako ninajua kuna ushindi. Mimi najua hivyo. Basi tunaona ya kwamba na rĩrĩ Sanibalati, Tobia, Geshemu ũcio Mwarabu na ona thũ iria ingĩ citũ. Ni kumaanisha nini? Ya kwamba kuna wale unajua, lakini kuna wenye hujui. Ni gĩkundi, ni jeshi. Na usisahau kwamba wenye sasa wako upande yenye huo wao sasa, si unawajua na majina na wenye huwajui. Wale wako upande wetu ni wengi kualiko. Ni venye hujui, ni venye huwaoni, maana wengi wetu hatuna macho ya kiroho. Wale ambaye tuko na macho ya kiroho, nilikuwa nimelala at around hapo mwalimu wako, na nafikiri ni hapo wako. Hapo, Mama Jimmy ni hapo. Hapo mwalimu wako hapo karibu throughout the week hapo. Na Mungu akanenea kwamba ati sasa sikiza, malaika wa Mungu wako hapa. So nikawaambia kenye nilikuwa ninataka, na nikaona na nikaiona na nikaona. So mimi niko na ujasiri nikukwambia ya kwamba mahali umefika unaitwa nani? Mshindi. So wakati watasikia, already wamesikia, na hata tukitoka hapa ikiwa watakuwa wamesikia, maana sasa ninaipeleka kwa hewa, tayari watakuwa wamefika tayari watakuwa wamepokea ujumbe. So wakati walisikia, nasema ni kusikia, kwa hivyo walikuwa nakaa wakipeleleza ino endagia. Ile kazi yenye tuliweka mashimo mashimo twekira miti kuu no endagia hajia, hatujui kwenye anaenda, ameendelea na kazi yake. Anaendelea. Wanasikia hiyo. Unjua hakuna siku atasema ati ni Mungu, watakuita devil worship hata. Usifikiri ati kuna siku atasema ni Mungu. Watasema tu ni upande ule mwingine, lakini ni kudanganya mawazo tu. So wakati walisikia turaigua atiriri, magikimenyithio ni kumenyithio ndoiga, magikimenyithio ati nitwarĩkĩtie gwaka rũthingo na hatiarĩ ithenya ona rĩmwe rĩatigarĩte, onako ohana ũguo rĩ tũtiakoretwo twĩkĩrĩte ihingo. Tondũ ũcio Sanibalati na Geshemu makĩndekanĩria atĩ tũcemanie gatũra-inĩ kamwe ga tũtũra twa bũrũri ũrĩa mwaraganu wa Ono, no rĩrĩ mendaga kuongera ngero. So tuko hapo sasa. Wakati watakaposikia, ningependa maana tukiachana na nyinyi sasa, wengi wenyu wataenda kushine, even though haitakuwa completely kabisa, wengi wao wataenda sasa wasaini na wa start new life as from now. Wale watasikia ati ni mwarikia, ati ni wabotana, usifikiri ati watafurahia. Na ukumbuke anaweza kuwa your brother, anaweza kuwa your sister. Hapo nilianza hivyo, ndio maana nimerudi pale Mwanza to their original state. Anaweza kuwa your husband ama wife, anaweza kuwa neighbor, anaweza kuwa rafiki wa karibu. Unajua sasa ni kusikia. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna wakati walikuwa wamekaa kando, lakini wanakaa wakituma spice, wanatuma spice. Kuna wakati walikuwa wanakaa ni kama wamenyamaza, unasikia hiyo vita imeisha. Bado. Bado. Wakati walisikia, walijua sasa bas, tumesikia, lakini wamepakisha tu kidogo ni ya kuweka milango kwa gate. Kumaanisha wiki mzima tulikuwa tunafanya mambo ya gate na tulikuwa tunadeal na the gates of hell. Ihingo ciako arĩa meĩtaga gate. Unajua kuna wanajiita gate, kwamba niliwafunza kidogo kidogo hapa, kuna mtu anaweza kujua, wacha nitumie kaidi kidogo. Tuseme ya kwamba ni watu wengi wanafanya welding, lakini before aanze hiyo kazi yake ya welding, kunao walikuwa mbele yake, hata labda walimfunza kuifanya. So wale walikuwa hapo mbele, katikati ya wale walikuwa mbele, mmoja wao ninge kamutarabu takunjokeria. Ai, ona Mungu kibunjo kiendeka huko na samando makiaranagiria isiwe Alexa method. Mmoja wao ni nani? Ngeti ni kumaanisha atiriri, yeye ndiye anaonekana ni kama ako juu aliko. So wanaweza kumuomba chuma, angangira inda ngandwe, sijui zinaitwa aje, mimi nilisahau hizo.
Hizo tu vitu zenye zinatumika na nimetumia ama si kaindi ni fulani nana atakupe. So ninasema kunao wazuri, lakini kunao wanasimama na kusema nitampe lakini nitakuwa ninamwajiri kwangu. Hakuna siku ataweka kazi ya. So wewe kila siku ni kwenda no tigarĩtie tũnyamũ tũu twa gũcinĩra twĩtagwo atĩa rĩu Ngai nilitusahau. Tunaitwa nje kaidi? Twĩtagwo atĩa? Tunaitwa nje twenye tunanunuanga twa kuchomelea tule tulefu. Twĩtagwo atĩa? Ruben twĩtagwo? Lord, good. Ehe. Sasa unaona mko karibu, anachomelea pale, mwingine anachomea pale, anachomea, unapata kakazi kidogo. Unaenda kwa huyo mwenye unajua ni ule tu alikufunza pale mwanzo, nisaidie na karondi kale kadogo kadogo. Na yeye ana make sure ya kwamba uko chini ya. Usipofunguliwa macho uwaone, nasema ni tukiachana na wewe, mimi nimewajua tayari na waliachilia watu wengi sana hapa Njeva, maana nilifunuliwa on Monday. Nasema on Monday, Tuesday nikawa nilikuwa nataka kujua juu hii neno ilikuwa ndani yangu. So nimepambana na wao. Si nasema hivi, usipowajua utakuwa unakaa chini ya. The more unaomba usaidizi kwao, the more wanakuweka wapi? Tuelewe hivyo. Kwa hivyo tutaomba Mungu neema ya kupanda leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Unijue niko na mambo mengi sana, kwa hivyo nitacheka leo sana. Na ndio maana sikuimba sana ili tuelewe. Wacha sasa turudi, njiite mkutano uone ni wapi unaombanga tudogo tudogo. Mara unakimbilia sufi utarudisha. Anga umekimbilia nini? Na kuna banki ikorangiti imwe. Aya. Sasa ninawafunza nini? Aya, sasa tondo sio Sanbalati Gesemu makiendekaniria. Sasa wamesikia na wamejua. Matigaritio kamurango kwa every gate. Sasa haikuwa gate moja, maana ilikuwa city. Kwa every gate ni kamurango pekee yake. Lakini wao ripoti iliwafikia kwamba kazi imeisha. Nasema kazi imeisha. So wafanye nini? Sasa ni kufikiria kaugatigarite kanini uria kama kwamba wanaweza kuisimamisha kazi yao. Huyo mtoto tafadhali, huyo. Unaona huyo? Mama Jimmy, ikiwa ana mzazi tafadhali nichukulie huyo mtoto. Aketi tu, mtoto aketi. Hawezi akawa anatembea ati nikihubiri hivi tu and fro. Muhakikishe tu ameketi. Mtoto ni baraka, nasema hivyo. Aha, nasema nini? Ati Sanbalati watakati walisikia. So walitafuta njia sasa. Sasa ni njia. Ukumbuke wako na njia mingi. Pale mbeleni tangu waanze ukuta na kujenga hata hekalu yenyewe. Wale walikuwa huko mbele, na this time tunasoma mambo na ukuta na gate. Hao walikuwa na plans mingi. Wakifero hii wanajaribu hii. Wakifero hii wanajaribu. Na again kuna kitu Ndung'u akiwa mdogo mdogo hivi kama huyu. Nafikiria alikuwa mkubwa kubwa, nafikiri secondary, alikuwa anaambia mamake ati alikuwa na imani, sijui hope hiyo imani ingali iko. Imani kiasi ya kwamba alikuwa anasema ati ni trying and what kid. Si kitu iko, ni kujaribu. Ni kujaribu waone kama tukijaribu this plan ataachana na hii kitu yenye anaendelea nayo, atatoka kwake. Sasa ni kujaribu, atafunga kazi, ni kujaribu. Nasema ni kujaribu. Wanajaribu leo hii, wakishindwa wanatafuta ingine. This time now, this time round, walitafuta njia, na ilikuwa ni ya uongo, ni ya kumwambia wakutane. Nehemia sasa si hao wengine, ni Nehemia. Na si ati wanatafutanga kila mtu, hapana.
Ni mtu mwenye ako na maono. Te kila mtu, yeah? Ni mtu mwenye ako na kakitu kanaonekana, si kila mtu. Si kila mtu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakatafuta njia ya kumwambia anje ati wakutane mahali. Wakanjaribu, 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 wakatumana mara 4. Sasa mpaka ya 5 ikawa ni barua. Maana ya kwanza Nehemia alikataa kuenda. Ya pili, ya tatu, ya nne. Ya tano tunasikia nini? Hindi Sanbalati akindekeria ndungata ĩmwe ya kĩhinda rĩa gatano ĩna marũa matarĩ matume. Sasa ni tukutane, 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 ena, ningependa tukutane mahali panaitwa Ono. Mahali fulani tuongee. Nehemia ningependa haya. Wakati mwingine wakana haya, kwani hasikii? Na ni wakubwa, hawa si ati watu wachache, ni watu wakubwa, hata wewe watakustua. Ukipokea tu kabarua saa hii in charge, utasikia nje Ruben. In charge ya wa kwanyu. In charge peke yake anasema wachana na chief the police. Na ati si, by the way ukiandikiwa barua na ya kwa in charge labda ametumwa na chief, si ati inaandikwa unaitiwa nini? Hapana. Ruben Kariuki uingaiti tendeke hivyo. Sipendangi kutumia mtu nikiwa kwa roho, so ikitendeka Ruben Mungu atakutetea. Sawa, tuseme Ruben Kariuki Githinji unastahili kuripoti kwa chifu tarehe 20. Ni yake inatoka sasa. Sasa na saa 3. Na sasa unafikiri Ruben atasikia aje? Twende.
Okay, ya kwanza nitapigia marafiki zangu wenye wako kwa hiyo ofisi kwanza.
Wewe ni mjanja. Seme ni wewe unjui. Kama sisi venye tuliandikwa na Mama Jimmy, hakuna mtu tulipigia, tulingojea hiyo siku hata ulikuweko unajua. Aya, assume sasa wewe nakunjuanga wewe ni CID unaweza kufanya mpaka ujue kwanza ni nini. Tu assume wewe si kama mwenye anajua sasa ni anybody.
Kwanza kushtuka.
Enda kwa level, our level, all of us.
Kwanza kushtuka.
Good. Yes. Hiyo tukipewa barua tu ni enough ya kufanya usiendelee. Yes, barua yenyewe si ati inasema ati anga nini. Ni barua tukutane kwa chief. Unafikiri kwanza ipewe siku kama a week. Kuna mtu anaweza kuwa between hiyo siku mpaka hiyo siku ya kuenda kuona chief, either kuna kuhara, kuna ka acid somewhere, headache ya hapa hivi na kugonga mpaka unasikia yes. Ama ya hapa. Ama ukitembea hivi unaona dizziness na umekula. Juu already unaanza kuongea na chief. Emu yao yeyote ule sasa anaweza kukupe barua tukiachana. Si ati utashindwa. Mimi ni I have proclaimed na nimedeclare na decree kwamba wewe ni mshindi.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wewe ukiamini itakuwa hivyo.
Wacha ziletwe.
Itakuwa hivyo. So hata ukiandikiwa barua uelewe ya kwamba hii jambo ni ya kufanya niachane na kenye ninafaa. Hakuna kitu ya kushindwa hapo. Yes, mimi najua hivyo.
Oh yes.
Ni njia tu ya kukuondoa kwa assignment yako.
Oh yes.
Na zilikuwa mingi sana wiki hii, and especially kwa kina Nehemia.
Oh yes.
Jina la Yesu lipewe sifa. Basi tunaona akatumiwa barua, na nasema ikitumwa kwako usiogope, utaenda tu na uwe mshindi. Hata labda uniambie nikupake kwa maombi. Sio lazima nikupeleke, utaenda na Mungu.
Oh yes.
Yes. Yes, ujue ati si between hiyo siku yenye umepewa barua mpaka siku yenye utakutana na chifu ama whoever, ati sasa hapo hakuna kazi utafanya, ni kurandaranda ukilia ukisauti. Ya nini? Ya nini? Nu ikiwa ulikuwa unalima wakati kama huku na mvua, unaendelea na kupanda. Hiyo siku tu peke yake ndiyo utaenda.
Oh yes.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo hapa ni njia tu ya kukuondoa kwa laini yako. Ni njia tu ya kukuondoa kwa assignment yako. Tuelewe ni mingi. During the finishing time kuna kuwa na njia, kuna kuwa na challenges kama hizo za kukuondoa kwa your assignment. Yes.
Na yote inakuwa ni uongo. Nasema inakuwa ni mambo ya uongo. Basi barua ndio hiyo, tuko verse 6. Ha, maandikitwo wakaongea wakasema ya maandikitwo atiriri, Nehemia nimenyithĩtio nĩ Geshemu atĩ kwĩna mũhuhu. Unaona? Kwani mũhuhu ni nini Keti? Si ni mucene? Si ni hiyo tu? Ati hata ni kitu ya kutafutiria tu, ni kitu ya kutafutiria tu. Maana mwenye ameanza kazi njema ndani yako. Nasema mwenye anaanza kazi njema ndani yako hawezi akakuachilia, na lazima afuatane na wewe mpaka mwisho. Mimi najua hivyo, lazima. Huyu mwenye alianza hii restoration anaenda na wewe mpaka mwisho, hata wakitafuta njia gani. Kwa hivyo ninasema nini? Ya kwamba yale muhuhu ilikuwa mushene ama rumors, gossip, whatever, na wakaongea, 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 wakaongea. Lakini wacha tufunzwe na Nehemia leo. Aliwakemea. Aliwakemea na akasema aendi. In case of yetu sasa, maana sielewi kama yako inaweza kuwa ni mushene, inaweza kuwa ni ukweli. Wenda hapo, si utakuta hakuna alafu unarudi. Si ati kutafuta wale maenemies ati mshiriki, anga useme sorry, unjaribu vile uta hiyo yote. Kwani sisi tumepitia pale. Wale nasema wale wako na hiyo mafuta na wako na calling kama ya Nehemia wamepitia already hii. Sasa hii ni past tense. Already kuna mahali wamekutana na polisi na wale wengine, na hakuna kusimama, tunaendelea tu. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba tusimame. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe. Aya, mwezi mkaimba hivyo. Ai. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe. Nasikia pastor akitaka kuimba na Kiingereza. Napendanga kuikorais imba na Kiingereza. Let's go the lies.
His enemies be scattered.
Be scattered.
Let God His enemies be scattered.
The lies. Let's go the lies.
His enemies be scattered.
Let's go, let's go the lies. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Ulima lima ya sana. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe. Naomba tuketi. Hizo ni nyimbo zenye zinawekangwa kwa my spirit nikimtukuza Mungu, maana mimi nimekuwa mshindi. Amen. Basi tunaona nini? Hiyo ni plani yenye walikuwa nayo, na lakini ilikuwa ya uongo. Wameachana na wao kweli. Ujue hiyo sasa already ni kufail. Imefail. Wacha tuone tena. Ehe. Verse 8. Ngiconga ngitumira Sanibalati ndũmĩrĩri ĩno atirĩrĩ Sanibalati, ũhoro ũcio wothe ugĩte ni wa maheni. Kwa hivyo Nehemia alikuwa na discerning. Wakati huu wa finishing, ninawaombea tuwe na discerning spirit, ili mtu akija kukwambia lolote una discern kana ni muhuhu kana ni ũhoro wa ma.
Naomba tu Mungu wa Israeli awape discerning spirit. Discerning spirit ni riri roho wa gũkũrana. And ikiwa kuna mtu katikati yetu ambaye ako ready, aipokee, apokee, apokee discerning spirit katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na iwe kwenu. Maana ninasema uelewe, tukiachana mihuhu ni gukorwa mi. Yes, lazima umenye na undu ucio nderwa i ni muhuhu kana ni uhoro wa ma. Kwa hivyo akorwo no understand, oh, niko kwa hea sawa. Ikiwa umediscern ni gossip, usiipitishe hapo, inaishia hapo. Yesu utaambiwa, maana lazima mtu aongee, ni kweli, inaishia hapo. Maana kuna wao pia yenye haitakuwa ni gossip, itakuwa ni jambo la ukweli, utaindiscern ili huyu mwenye tulisikia kuna Wayahudi wengine walikuwa nakaa karibu na maadui, walikuwa nasikia kenye wanapanga, wanaenda kuambia kina Nehemia ili wawe alert. Sasa ujue hapa sasa kuna maneno, kuna mambo yani kuna kunenwa kwa aina mbili, kuna mshene na mambo ya kweli. Kile tutaomba tukiachana na nyinyi ni tupewe discerning. Maana wengi wetu watatumiwa na shetani. Remember we are in the finishing sasa, pale pa mwisho kabisa. Wengi wetu watatumiwa na shetani, na wengi wetu sasa watapotelea hapa. Don't forget, niliwaambia kuna mambo tano yenye inafanya watu wasiendelee. Moja ikiwa ni uongo. So labda ni mtu atatunga kitu yake tu ya uongo akuletee ili usiendelee. Hiyo siku ufunge kazi yako, ukose kuenda, ati uache ukae kwa nyumba ukilia. Hai, siwezi nikaamini ni pastor. Akakwambia hivyo. Ni huku niona tulikuwa na yeye. Ama uote ndoto. Kwanza hiyo ingine, hiyo ni ingine watu wa Mungu hawaijui. Unaota ndoto pastor akikupiga. Ikiwa mnakumbuka kuna wakati mmoja tulisoma ya kwamba kuna roho ya uongo huwa inaachiliwa. Especially ukilala ukiwa kuna wakati kuna mahali ulikasirika, ulifanya tudhambi tudhambi na huku tupu, so umefungua mwanya na labda shetani anataka kukufanya mkosane na nani? Kwani ni mwako maringi tukire mkosane na nani? Kwa hivyo analeta ndoto ya nini? Niliona pastor amenikimbisha, ananinena mabaya. Alikuwa anatoka kwa Ruben, anaenda kwa Ndongo, anaenda kwa Keti, na nilisikia. So pastor akikupigia simu, Bwana asifiwe Jane. Amen. Kwanza ya kwanza ni kusikia alamu arangetheria andu na ndio ni akimbura. Kora kora. Kuna ndoto za uongo. Sisi ni tafadhali tuko kwa finishing, chunga. Usiseparatiwe na mtu kwa Nehemia wako ama kwa kuhani ama kwa nabii. Na tutirauga ameni. Already muyahenie. Sawa. Ndoto ya uongo. Tupokee discerning spirit. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna watu wataki na ni mugukorwa asima tena kwambararia njara ni mukwa ni ndoto ya uongo. Tupokee discerning spirit. Ukiamuka una realize hii ni hapana, nimekataa. Vile ni, unajua ni kwa nini nimesema hivyo? Nilitembelewa na mtu atasikia hii si ati ile ya mshene, hapana, ni ya ukweli, na nilimwambia nitaitangaza hapa ili watu waelewe. Saturday ile ingine akaota na mimi. Mimi nasema mimi Saturday ile ingine, na alikuwa ameprepare kuingia hapa kuleta dhabihu zake, na tumekuwa naye miaka mingi, at around 7 hivi. 7. So akaota na mimi, akasikia vile watu wanaongea, wakaongea, wakaongea, naona ona, lakini wao wakiongea nasema ati huyu ndiye anaambiwa, wakisema no, na yeye akasikiza anasema no, kwa moyo anasema no, anasema what if hakuwa na discerning spirit, ingetendeka nini? Nani ako na microphone? Keti nyita microphone yote ati keti keti rekanirie riu eka story. Angefanya nini Keti? Keti tutahubiri na wewe. Thank you very much Keti. Angefanya nini?
Kindly naomba give us one of the testimony kama hiyo. Kindly na, ni, a request now. Kenye ninasema ni ya kweli ama si ya ukweli?
Ni ukweli.
Kwa nini? One time na Kiswahili?
One time.
Siku moja.
Wakati mmoja.
Tumsikize yake sasa. Wachana na huyu mwenye alikuja huku Monday na alikuwa ameota Saturday. Na anaota mambaya yangu. Na anakuja kutoa dhabihu, kwani si ni mimi niko hapa. Ehe, twende. Na hiyo ndio inawekwa kwenu. Kurogwa, that is. Ehe.
Wakati mmoja nilikuwa kwa class na tulikuwaga wakati huo tunakuja fellowship hapa.
Ehe.
Sasa nikiwa huko nasikia sauti inaniuliza, huko unaendaga kufanya nini? Ni nini chako kiko huko? Huko ni nini unapata? Na hata ukikaa huko hutafanikiwa.
Then after that akakutana na mtu mwenye tulikuwa naye kanisani kitambo. Nasema kitambo. Akamwambia, ungali kwa Pastor Wangari. Unakumbuka huyo mzee? Usimtaje sasa, wacha niongee mimi ili niwe kwa siri siri kidogo. Ungali kwa Pastor Wangari? Akamwambia ndio. Umefunguliwa kanisa? Hapana. Unastahili kuwa unahubiri. Si wewe. Si amemroga zaidi. Sasa urogi ndio mingi kwa ndoto. Wakikosa kutafuta hiyo njia, naomba tafadhali ukilala kila siku unafunga mianya ni riri. Labda ulichapa mtoto, unajua especially wale the discipline kama mimi unajua ni wa kuchapa haraka sana. I thank God sina mtoto wa karibu sasa najionea wakichapwa. Wangu hata juzi nilikuwa nimechapa masiki mwiko. Na hata akiwa university hivyo. So mimi ni wa hiyo haraka hiyo wa discipline. Sasa labda ni mtoto ndiye anatumika sana sana. Wewe na wewe ni hapa pa kulala, hapo ndipo amemesi, labda amekula chakula ya kupepa kesho, ama amemwaga. Mama Jimmy amemwa ama amekula yako ya kupepa. Atakaa kama mbea. Ama ameifunga hata na uniform. Sasa na hakuna uniform nyingine. We ngai, mimi sijui ni nani huyu we. Sasa tusonge ikiwa hako ni sawa tu, let me minister. Sasa unafikiri utasikia aje? Ni usiku, hakuna chakula, ni at around saa 5, saa 6. So ikiwa wewe ni haraka kama mimi ni kusilabu, ehe. Naye ikiwa anatumiwa na shetani atakurusia kineno. Ni kwa hiko kama mwanya. Alafu immediately njui wengi wetu wakikasirika wanjuangi kurudi kurepent na kuomba. Ate njui amekasirika wanalala wakiwa amekasirika. Alafu wanafungulia watoto mwanya. Hata kuna kuombea mtoto. Wewe mtoto sapo na mapepo sasa. Hata wewe. Hiyo siku unaota pastor akikukimbisha. Hata si mtoto sasa. Sijui ni nani huyu amefanyiwa wiki hii ama last week. Tuchunge hiyo. Ninaomba tafadhali before ulale and especially before saa 6, before siku ya anza na maombi, repent, repent on the behalf of the child. Hata ikiwa unasikia alikutendea aje, muombe. Usimrushie mikono. Unajua ukimrushia mikono unamrusha kwa mashetani. Mimi niko out of topic, maana najua wazazi wengi tunafanya hivyo. Tumerushia watoto wetu kwa mashetani. Ujue tunakuja December tafadhali. Oho, usiku nikaona familia moja, sasa sitasema iko wapi maana iko, I thank God. Nikaona familia moja na sitasema ni akina nani. Nikaona familia one of them na mwingine wawili sasa, wawili katika hiyo familia kuna umbwa kubwa inakuja na nyuma. Unaona venye nimefanya mkono? Ngai tusimame. Ngai singependa iwapite. Hii hapana. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe. Nimeimba na oto.
Nasema hivi, hiyo familia umbwa na umbwa ujue ni roho ya usherati. Ni roho ujue tunakunja nini?
Ya usherati.
Tafadhali naomba.
Sema.
Na hiyo familia nikauliza, na ni kwa nini nakaa nikiona umbwa kila wakati? Familia hii kila wakati inakuanga maasira, makelele, makelele. Na to make the matters worse, wanafanya makelele watoto wakiweko. Na ni watoto wakubwa. So mtoto anaanza
Kuona.
Yes. Kumeza, kumeza, kumeza. Hivyo wanafanya makelele na wanaifanyanga hapo saa 5, saa nini hapo hapo hapo. Wanaulizana tu kitu kandogo ka mtoto ka wao wawili, then finally wanalala. Hata ikiwa ninawaombea, unastahili kuwa na yako. So nikaona umbwa, nasema umbwa inatafuta njia. Umbwa ni roho ya usherati. Nasema umbwa ni roho ya nini?
Ya usherati.
Nyinyi familia, naomba tafadhali pamoja nami, maana hata mimi niko na watoto wangu. Ninaomba tusimame kwa mianya.
Amen.
Tusimame wapi?
Kwa mianya.
Hata ukirealize mmekosana na wewe, huyu mwenye anafanya ukosane na mkosane, either ni mtoto, mume, anakutoa kwa programu yako. Tuelewe kutoka leo. Anakutoa kwa assignment yako. Wengi wetu hapa tumepewa assignment na Mungu ya maombezi.
Amen.
Tunasimamia kijiji, kanisa, familias, hata serikali tumepewa wengi wetu hapa. Lakini hivyo tu utakasirika before ukose kulala, ujue already umetolewa kwa assignment Yes, naomba tuketi.
yako.
Tuketi tu, naomba hapo, nafikiri hapo tumeelewa sasa. Either mumekosana amjakosana, lazima uombe. Na kuomba unaanza kutubu yako, wacha kusema ile ulitendewa, wachana na huyo ajijui. Nehemia alikuwa anatubu hata yenye ajui. Ni kweli? Ili apewe hii si mchezo. Na ninajua hapa Jehova ataraise Nehemia wengi. Jina la Yesu lipewe sifa. Niliwaambia mniruhusu nitakaa kidogo maana nina summarize. Nina summarize na itasaidia. Niliona, nitawaambia niliona nini nikimalizia. So basi tunasema nini? Mambo na kimusene uongo, mambo ya uongo, hapo ndipo tumekaa sana na ninafikiri hii ndio iko hapa kwetu. Ujue kuna mambo matano yanafanya mtu asiendelee hata nikiongea mambo na restoration. Hata ikiwa restoration yako imeanza. Kuna mambo matano yenye inaweza kufunga the restoration. 1 ni uongo. 2, bitterness. 3, unforgiveness. 4, covering sin. 5, repeating sins. Aha, Gikuyu. Wa mbere, undu uria maundu maria matano matumaga mundu ndakathi na mbere anakorwo ni prophecy onakorwo indu irugame. Kimwe maheni. Ria keri uchungu wa moyo witagwo atia? Ruo rwa ngoro niyo bitterness, ruo rwa ngoro kwaga kurekanira, gukunika mehia na kumacokera. Riu ni kumacokera tuge riu muthe nweka kiundu fulani rucio no ugagicokera ukiheraga ukiuga ni hindi ya neema. Basi maundu ta macio matumaga mundu ndakathi na mbere ona ngirathaga nguthii ona mbere na kuratha tondu ndi murathi. Na hata mimi nikiatenda inatendeka hivyo. Si ati ya mtu fulani anga juu ni mimi, hapana, inatendeka hivyo. Basi tusonge mbele kidogo. Tunasema nini hapa sasa? Niko karibu kuruka kuruka kwa haraka kwa haraka. So akaendelea hivyo mpaka ikafika mahali sasa mimi ninamuona although haijaandikwa, hii maripoti ikaenda ikiwa mingi mingi, fanya fanya, anga kulienda, anga nilisikia, anga inatendeka, hiyo yote yenye ilimkuta mpaka akaenda kwa nabii mmoja kuona kana ni ũhoro wa. So akamkuta kwake ati akiwa amefungiwa. Hebu soma tu, soma, sitasoma juu ninataka, kuna mahali ninataka kufika chapter 7 nimalizie. Akiwa huko akamwambia ati kwamba watoke kwake kwa nyumba waende kwa hekalu. Hekalu sa wakati huo si kama sa wakati wetu ati mtu anaweza kupanda hapa. Although it's not good. Ni venye watu wanjui. Hekalu zilikuwa zimejengwa ya kwamba kuna mahali panaitwa pa watakatifu pa watakatifu. Hapo hakuna yeyote isipokuwa ni mwenye ameruhusiwa wakati wake alikuwa anastahili Kanyanga hapo. So akamwambia sasa waende wajifiche wapi? Na ujue ni kutenda dhambi sasa. I thank you, prophecy ni ya uo. Nasema umesikia tena? Prophecy, unajua njia moja ya kunenewa na Mungu ni njia ya ndoto. Na wengi kulingana na nafikiri ni Numbers 12 ya Mungu wakati alikuwa anaongea na Miriam na Aaron, wakati walikuwa wameteta kwa sababu ya Musa, alikuwa anasema ya kwamba ikiwa kuna nabii katikati yenu naongea na yeye kupitia kwa ndoto na mao, lakini huyu unjue hata yeye ni nabii, ni venye ako juu. Huyu si wa ndoto. Ni past ndoto. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa kuna manabii wengine ni ofisi, wengine ni gift. Hiyo si ya wakati huu. Kwa hivyo kila mmoja wetu, karibu kila mmoja wetu ananenewa. Usiponenewa basi naileta. Ninaileta unasikia ni mimi. Ikiwa unenewi wewe, mimi naileta unasikia mimi hapo ni kwangu. Kwa sisi tunasema nini? Ai, Nehemia tena akasikia, bana. Ni kumaanisha season ya finishing. Wengi wetu watapewa messages zenye si ni za uongo. Haya, tena tumerudia tena. Tumerudia tena. Wale wanaona, wale wanasikia, hii chunga ukiongea. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndirenda kunina nabii, tafadhali, I'm not there. Nimalize, maana hata nikijaribu kufanya, the gift is irrevocable. So mimi siwezi nikaiondoa. Naomba tafadhali msisikie, naomba manabii ninaona mahali wamekaa wengi. Yes, si ati ninawamaliza. Na mimi sikuangi na hiyo, hata yangu ni ya kuweka nguvu. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni kuwafanya muwe alert. So message yoyote yenye utapokea uipime. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Ni kuipima na maandiko. Inapimangwa na maandiko. Ikiwa sasa wewe si wa kusoma maandiko basi utaimeza. Nitoke hapo kwa haraka maana si wengi wetu wanajuanga mambo na hiyo ma prophecies. Ni wachache sana. Basi tunasikia nini? Nasema nini? Ya kwamba akasikia ni uongo na akakataa kwenda akaenda akakataa kwenda kwa hiyo hekalu. Tunaona kwamba si ati waliachana na yeye, waliendelea. Hiyo ndio the hadithi ya kuendelea. Hakuna mahali watamuacha. Chapter 7 inasema nini? Finally brethren. Tuko mwisho sasa. Wewe utajimalizia huku kwingine, si ni kweli? Finally brethren, tuko mwisho. Hata maadui wakiweko ama wasiweko, kuna mwisho. Maana kenye kiko na mwanzo kina nini? Na nikaambiwa leo kuna wamefika. Hii ilikuwa ni ya mambo na gates. So mimi nikaona the gates wachache. Hata kunao wako hapa by their gates wa upande ule mwingine, lakini wajui. Nikaona wachache na wakafunguliwa, kunao walifunguliwa by the way. Na mara ya mwisho kabisa malaika ndio walitumika kufanya hiyo kufungua. Nitaimalizia pale, wacha nimalize chapter 7, nimalizie na hapo. Sasa wakamalizia chapter 7 ni verse 1 to 3 to 4, nimalize pale. Wakamalizia hata ukuta na nini kuweka milango. Milango kwa gate. Na ikawa imeisha. And I believe walidedicate. Hiyo nayo ni very important. Ukimalizia kitu yoyote ile na imeisha, make sure umefanya dedication service. Na with an offering of course. Dedication ni kwamura kindu kiu. Gukineana kwinga kwingai. And by the way, do you know mwana whoever now aria othe twikaga birthday party either ni yaku kana ni ya mtoto, do you know you are supposed ona ukiguragira mwana waku makeki na indo iria cingi, wagirwo ni gutenga kigongona gia kuleta huyu mtoto kwa madhabahu. Umpeane mwaka huo wote, hata ikiwa ni wewe, mwaka huo wote ujipeane kwa Mungu. Sisi tumendwell na kukura keki. Keki ni sio tuwe kuria, kugura keki, baruni, hata hakuna maombi. Ni mwana atindege agwete gikeki uguo. Na gikeki ni kia mbeca nyingi na ndangiririkana kwi Ngai. Wa mundendetieti ku ana labda kwenye ulinunua kikeki.
Acha nisimalize huko. Mtoto anakula keki, mnamwimbia happy birthday to you. How old are you now? 5. Then ikaenda aje? Anaendelea tu venye alikuwa last year. So tunastahili hivyo. Tukimaliza kitu, maana tumemaliza huo mwaka. Wacha tu indicate the new year, to indicate to God. Not only with prayers but with an offering. Te mahoya matheri. Rĩrĩa ũkũrĩaga keki ĩtirarĩ mbia. Yes, na nguo. Na kabisa, ni pesa. Wanakuwa Ngai nĩ kũretwo kĩgongona. Jina la Yesu. Lakini watu wajui, wewe endelee na kukula keki. Mimi nafunza, yangu ni kufunza. Lakini mimi najuanga ni ya muhimu, hata watoto wangu ninawafanyia hivyo, hata mimi yangu, birthday party yangu nafanyanga hivyo. Ikifika wakati huo ninafanyanga hivyo. Ikiwa mtoto anasahau, mimi ninakumbuka. Kama wangu ni next week ninajua na watakuwa huku, lazima nitoe dhabihu juu yao. Jina la Yesu lipewe sifa. Makiambĩrĩria mambĩrĩrie nao. Kamũtaranjokeria nĩkĩ? Rĩa keki kuria kuria. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema si mbaya, lakini tafadhali akikula keki, wacha pawe na nini? Na Mungu pale. Yes. Tuanze na Mungu pia pale. Ehe, ninasema nini? Walimalizia na kufanya hivyo the dedication. Lakini before then, maana dedication ndio ya mwisho of course. Nehemia alikuwa very wise. Alijua kuna maadui. Tumemaliza ni sawa. Maadui si watakuwa nje ya gate. Hata wanaweza kuingia njia ikire city. Si ni kweli? So wanaweza kuingia, labda mimi hii ni maoni yangu kindly. Labda kuna supermarket huko. Labda kuna kitu ingine huko. So wanaweza kuingia in the name of wameenda butchery, wameenda nini? Wanaweza kuingia. Ina njia hiyo sasa. So Nehemia before arudi, maana alikuwa na ahadi yake na mfalme atarudi. Aliacha akiwa ame divide kazi, na tuko pale sasa. Na hapa watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Pale mwisho unamalizia aje? Finishing ni very important. Unamalizia aje? Sasa akaona hapana, hizi ngeti ni mingi, na hata ikiwa ni moja ukumbuke kuna maando. So akatafuta watu wawili, si watatu. Mimi sijui ni kwa nini katikati yao watu wote, hata wenye alijenga na wao. Ai, hii kitu inanistua na sikupendezwa nayo. Na hapa nitasema maana nilisikia nikiambiwa. Aliona watu wawili tu wenye ni waaminifu. Watu wawili tu. Tusimame, tusimame, nimeona watu wameanza kubebwa. Hiyo lazima muisikie kwa nguvu. Nikia nguvu, tusimame kidogo. Nasema tusimame. Hapa nitatumia authority juu hamtaki kusikia hiyo. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe. Kama kwa manyu matoi kuinua Yesu na amwi. Ai. Haya twende. Yesu ainuliwe. Uimbe na sauti yako, usiimbe na yangu. Yesu, wewe ndugu kwani una mikono? Yesu ainuliwe. Lazima niangalie nyinyi wote maana ninaleta kuleta bomu. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe, maadui washindwe. Yesu ainuliwe. Atakaa juu.
Amen.
Na sisi tutakaa juu yao.
Yes.
Natangaza tutakaa juu yao.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Mimi napenda Yesu kabisa. Hallelujah. Usiketi. Ndio ndo marenda kuguswa na hii ni very important. Nehemia akaona kila kitu kiko sawa. Labda walikuwa na pate, maana tunaona kuna singers hapo.
Na wakadedicate. Lakini akasema wewe, hizi gate lazima tuwe macho. Lazima tuwe macho. Akaacha watu wawili. Sasa kenye kini challenge katikati ya watu wote surely hawa, ukumbuke hata kuna wale wa kutengeneza hekalu, eh? So wako pale wote sasa. Watu wawili ndio walikuwa waaminifu kwihokeka na ngeti. Sasa let me review it now. Sasa ninaleta mahali kuna utamu. Unajua watchman ni nani? Kai, unakumbuka Muriuki uliota hivyo? Tuko hapo leo. Najua ulisahau hiyo ndoto. Unajua watchman ni nani? Apart from wale tunajua na wako sawa, maana hao walikuwa hivyo kulingana na mimi, maana hii yetu sasa ni special. Watchman ni mundu hoyaga. Muhoi. Ni muho?
Muhoi.
Ezekieli aliambiwa amefanywa kuwa watchman. Ati angĩkona mundu akĩhia arege kumwira mehia make no akorua thakame yake. Ucio ni watchman. Ni nini inaangaliwa hapo? Faithfulness. Faithfulness. Sasa wale ambaye sisi ni waombezi, wengi wetu tumekuwa ni faithful. Unaanza maombi asubuhi, kuna kutokea kakitu, unaachana nayo. Hii ni ndakarire, ngakambengirwe, anganjikire, anga nilifanya, anga nilifanya. Ingekuwa ni wakati huu wetu sasa, Nehemia angechagua nani Ngai? Katurenjipeleleza leo. Watch, kuna mawatchman wengine nao, mawatchman wengine katikati yetu sasa. Nilikasikia sasa, nilisikia, hata nimeandika, hata nilikuwa nimeambiwa majina yao na nikawaandika Ngai. Hawa nao waliambiwa enda upelekee Jimmy kitu fulani. Sasa ni Jimmy, umeambiwa hivyo. Unajisunguza, unajisunguza, hapa sasa hapana. No. That is unfaithfulness. Na ni wengi, sasa hapa ni wengi. Sijui kama wengine nao walienda mahali kulikuwa na line. Na line. Wakaona, ai, mimi siwezi nikaraini mpaka, najua wamezoea ile ya kile ya umagendo, tumagendo. Tuni tumagendo leo. Wamezoea hivyo. Mimi nitakaa mpaka jioni. Anajifanya magendo yake, unamkuta ako mbele. Unfaithfulness. Wengine kama Baba Muthoni, na si yeye, nasema si Baba Muthoni. Baba Muthoni ndabinge kagawe. Kandira te si yeye. Wanauza mchele. Badala wauze mchele piwa, wanachanganya na kengine kako hapa. Unfaithfulness. Sasa Nehemia tutatoa watu faithful wapi? Wengine wakiangaliwa upande wa time, utakuta every time huku kwingine wako sawa, lakini upande wa time ni moima kureu. Sasa watatoka wapi? Ndio maana alipata wawili. Lakini katikati yao wawili, ona sasa, wewe soma hii maandiko tena, tukiwa tumesimama keti. Katikati yao wawili, chapter 7, usiketi ndi hakuikurekia, ni nguchapa maboya hapa muno, ndi murathime. Unjui hapa kuna kulipeti, usijali tu, tunasoma. Hata pamoja nami ninasoma. Na rĩrĩ, rũthingo rwarĩkia gwakwo rĩngĩ, ona ihingo gwĩkĩrwo, aikaria a ihingo, aini na nyĩmbo ona Alawi magĩthurwo. Umesikia? Wenye wanachaguliwa, sasa ni kuchaguliwa. Ngĩcoka ngĩthura andũ erĩ a gwathana itũũra rĩu rĩa Jerusalemu. Ũmwe arĩ mũrũ wa maitũ wetagwo Hanani, na ũrĩa ũngĩ etagwo Hanani, na nĩwe warĩ mũnene wa nyũmba ĩrĩa yakĩtwo na ihiga cia ihingo cia hinya ya kwĩgita. Hanani ũcio arĩ mwĩhokeku na agatĩa Ngai gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Ningĩ ngĩmera matikahingũrage ihingo cia Jerusalemu. Nĩ arĩkũ acio marerwo acio rĩu acio? Riũa rĩtarathĩte, magĩtarĩrua, magĩtarĩrua, magĩtarĩrua. Na rĩrĩ, itũũra rĩa Jerusalemu rĩarĩ rĩariĩ na rĩkaneneha, no rĩrĩ, andũ arĩo matũire kuo, arĩa matũire kuo matiarĩ aingĩ.
Nĩ gũkũ na ti nyũmba nyingĩ, na ti nyũmba nyingĩ ciakĩtwo, matiarĩ aingĩ. Haya, ninasema nini? Ninasema ni ukisoma verse 3 utasikia hata kuna wengine watachaguliwa hapo. Kuna hao wawili tu peke yake wali qualified, lakini between them ni mmoja. Riu ni kuthiururetwe faithfulness ya ucio uyu ni aronekana tumaheni we. Anaweza kuwekwa kwa gate, apewe na mtu 1,000, amwambie ingia, apostle atajua. Yes. Hata hakuna kitu atajua. Kitambo aingie nitakuwa nimerudisha. Unfaithfulness. So tukimalizia, I'm saying sasa tuko kumalizia na ndiko tunamalizia. All the way from the time we started mambo na restoration, Jehova alikuwa anatafuta watu faithful. Hawa watu wanataka kuchaguliwa na Jehova leo. Kuna mahali wanataka kuingizwa leo na Jehova. Kuna position zao siku ya leo. Sasa unajipeleleza kujiuliza, kila mmoja wetu, wengine ni pesa, nimesikia wengine ni pesa. Unaambiwa tu pelekea mtu fulani kitu fulani, unasikia hapana. Unapeleka ikiwa kuota ama unasema no. Unfaithfulness. Kuna positions nyingi zenye zilikuwa zimewekwa na Jehova kwa ajili yetu, lakini sijui kama kunao yako lende, mimi sijui. Mungu ndiye anajua. Nasema Mungu ndiye anajua, na wewe pia unajijua, unajijua. Sasa tukifika hapo tufanye nini? Najua kuna mtu anataka kupewa solution sasa. Una repent. Ohere. Una repent, unaanza upya. Hakika unasikia ati ya kwamba kuna kitu unastahili kufanya, alafu unajifanya tu hujui. Na ni kujifanya tu, sio lazima iwe hapa kanisani. Sio lazima. Niondolee hii basa Ruben Kaidire na unikumbushe kuiombea. Niondolee. Ninasema nini? Ati kwamba unaweza ikawa ni kakitu kadogo tu. Sasa kumbe ungekuwa mahali ungekuwa kwa ofisi fulani. Kumbe ungekuwa umefunguliwa mlango fulani, position fulani. Au ungekuwa mahali huko. Hiyo ndio challenge yenye tuko nayo siku ya leo. So nikaplead na Jehova, nikamuomba, nikiomba, nikirepent on your behalf. Kisha nikaona sasa nilikuwa na deal na gate, nimerudi kwa gate tena. Nimekuwa na deal na gate. Nikaona wengine wanafunguliwa gate zao, wengine ni milango, na wengine wananiambia mimi ndiye nimekuwa gate hata kwako. Ehe, ulifanya nini? Ninafanyanga hiki na kile kingine. Tunaendelea. Hata unaona fulani mimi nilimfungia. Ehe, kwa nini? Mimi ninakuanga na wivu sana. Anaongea, anaongea, anaongea. Akaniambia lakini nimeshindwa. Lakini akasema yako nimeachilia, lakini ya huyu mwingine nimefungua kadogo. Lazima awe faithful. Ikiwa nataka position fulani, ikiwa unataka kupokea position fulani, tuwe faithful. Mungu atusaidie. Jina la Yesu lipewe sifa. Na msinichukie. Hapana, hii ni neno la Mungu, hata mimi inaninenea. Hata mimi niko pale, ninaambiwa hata mimi nikae vizuri na Jehova, hata mimi nipewe hiyo cheo. Jina la Yesu lipewe sifa. So nikimalizia, maana niliomba sana na nikaomba Mungu atusaidie na tukomboe na tusamee. Nikaona, nikaambiwa ati Mungu amesikia. Hiyo nikaona geti kubwa, si geti, inakuanga hizi nyumba za mangorofa mingi. Aha. Kuna mmoja iko na hapa hivi niliona, lakini haiko hivyo. Sinawekangwa milango yenye inafungangwa hivi, unainua hivi ukifungua, ukifungua. Ukitaka kufunga unaiteremsha chini. So nikaona tulikuwa hapa sasa, tutaimba sisi sote. Tutaimba sisi sote, wacha nione nisisahau yenye tulikuwa tunaimba. Aha, nimeikumbuka sasa. Nikaona hiyo mlango kimefunguliwa.
Kimurango hiyo kenye kilifunguliwa na malaika wawili, alikuwa upande huu na upande huu. So this time hakuna mwenye ataweza kufunga ya mtu. Awe gate, asiwe gate. Alimeni kwa gate, milango inafunguliwa na malaika.
Amen.
Maana ikifika mwisho imefika.
Amen.
Nasema ikiwa ni mwisho ni mwisho. Na Jehova akaniambia ni mwisho ya wachache. So kimurango ikafunguliwa. Lakini kile kinanifanya nisikie vibaya, haikuingia watu wengi. Na ilifungwa kwa haraka. So wale walikuwa naingia, nilikuwa ninaona kanisa haikuwa hivi, although niliona viti, so nikajua ni hapa. So kanisa ilikuwa imeteremka na mastairs mingi. Nilikuwa nimeteremka na ilikuwa na makaras. Nateremka nikiimba ati ngumugoca, ngumugoca, ngumugoca we wa magegania, ngukugoca, ngukugoca, ngukugoca we wa magegania, ngukugoca, ngukugoca,
Ukugoca wĩ wa magegania.
uga ngukugoca, ngukugoca,
Ukugoca wĩ wa magegania.
aye Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania, ugaye Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa mage, tumungose, tumungose leu amagegani, aya tumungose, tumungose
Ngai wakwa wĩ wa magegania. Magegania. Tũmũgoce wĩ wa magegania. Tũmũgoce, tũmũgoce wĩ wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa uga,
Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa magegania.
aya mwambararie, mwambararie Ngai,
Wambararia wĩ wa magegania.
uga mwambararie, mwambararie,
Wambararie, wambararie wĩ wa magegania.
aiye tumugose, tumugose leu, aya ya tumugose, tumugose
Tũmũgoce wĩ wa magegania. Tũmũgoce, tũmũgoce, tũmũgoce nĩ wa magegania.
gania. So niliteremka stairs nikiimba hivyo, tukiwa na watu tulikuwa tunaingia kwa hiyo gate.
Amen.
Na nimeiona tangu niingie hapa, nimeona mara ngapi?
Tatu.
Kuna watu walikuwa naimbia wakiwa kule pale, wengine walikuwa imbia hapa, malaika wakashuka wakaimba na sisi, na ninaamini ni leo.
Amen.
Nasema siku ya kushangilia ni leo.
Amen.
Haleluya. Nasema ni siku basi ukiamini, hata ikiwa kuna kwenye ulikuwa umeteresa teresa teresa, maana huko unajua, urepent, uwe na wakati ujiite mkutano, urepent, mwambie Mungu akusamee, na maana unaelewa area uko weak, kila siku unaiombea.
Ya leo. Amen.
Wewe mwili uno ureganaga na maundu ma roho. Kwa hivyo si ati ninaelewa hata yangu, hata mimi najiombea. Mwili nasema unapigana na mambo ya nini?
Ya roho.
Huyu mwili. Soma Galatians usikie vizuri. Huyu mwili ni vita kila wakati. Na hata tukiachana na nyinyi, kuna wengine itapigana akora ya henania. Kwa hivyo basi ukirealize umetenda dhambi, immediately unatubu. Na kwamba sijapeana kwamba hiyo room ati utindagie ugitubu, ugitubu. Yes, neema ni thiragani. Basi tutajiita mkutano sisi sote kwa dakika chache, area yenye umesikia, we hapo ni kwangu. Especially hiyo ya faithfulness. Tangu tuanze restoration, Mungu amekuwa akisearch katikati yetu. Na area nyingi anaangalia faithfulness. Hata wengine labda ni kutoa tithe. Inakuwa ni ngumu kwao. Wakikuja tu kufikiria kutoa marutaga eta, ikiwa ulikuwa umepepa 300, unakumbuka hapana, kesho si nikupeleka group. Eta kwa siama. Chama. So anatoa kidogo. Lakini ingekuwa ni hospitali unapelekwa mbio mbio, unakuwa ni faithful. Sasa tutafanya nini? Na Mungu akitafuta wale atainua na kazi kubwa kubwa, biashara kubwa kubwa, utajiri ulio juu, unaachwa tu. Unasukunganga na kale kako kandogo. Maana wakati aliitana Kama kutakuwa na mwenye mwaminifu, hakuna mahali ulipatikana. Jehova tusaidie. Hiyo ya kutoa tithe kwanza inakuwa ni ngumu sana kwa wachache. Na unataka kubarikiwa na Mungu, unataka kuinuliwa, unataka kuwa na nyumba, unataka kuwa na hiki kingine. Lakini ikiwa umepewa 1,000, 100 huwezi ukatoa, nani atakupe shamba? Unatestiwa tu na 100 peke yake. Unaikula. Na wengi wenu wameikula sana. Kwanza season hii ya restoration, wengi wameikula sana. Jehova anaona hiyo yote. Kwa masaa Jehova anaona, kwa uongo Jehova anaona. Ulituma upeleke kitu ukaikula. Na kwenye ulitoa uliambiwa ni anjimi na ukaikula. Hapo sasa tunajirudia kila mmoja wetu, njiite mkutano. Ni wa area gani? Ni area gani? Unaambia Mungu akusamehe. Kwa dakika chache tafadhali, ili ninene neno la kuendelea nikimalizia. Kwa dakika chache injiite mkutano, uombe, uombe. Nasema uombe. Sikuombei hapo, ni kwako. Ukumbuke wale walikuwa wanafanyiwa mawatchman. Kuliajiriwa watu wengi, lakini verse 3 inasema hata wewe, we watchman kwako. Ulinde kwa watchman ni unasimama kwa maombi. Hata nikiwa tuko wengine tutapewa kazi ya kuombea wote. Ukumbuke hata wewe uko na jukumu kwako, usilale ukisema pastor alikuombe. Labda hiyo siku aliambiwa aombee nini? Taifa yetu ya Kenya. Akaenda jumla, Mungu kumbuka kanisa letu la God's Vision, kisha nimeondoka. So ninaingia kwa kumbuka president wetu na wale wengine. You may not know. Kwa hivyo hata na wewe ni watchman kwako. Anjiite mkutano kwa dakika chache, ni area gani? Peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, Yesu ingie. Najua Yesu amepeleleza, hata wewe umejipeleleza. Ni wapi? Ni wapi? Tubu, ambia Mungu akusamehe. Kutoka hapo unaanza maisha mapya. Kenya huku unafanya kwenye ulikuwa unakosea, unatoka kwa makosa, unaachana na dhambi hizo, alafu unaanza maisha mapya ya kumtukuza Jehova, unaanza kuwa mwaminifu. Ikiwa hutaki kuwa watchman on yourself, unjue sikuombei. Lazima uanze kuanza hapa kwenye tuko. Haya, watchman ananena na Jehova, mwambie ulikosea hapa na pale, nilikosea hapa na pale, nilikosea hapa na pale. Nisamee Yesu, nisamee mwana wa Mungu. Mwambie hivyo. Mwambie akusamee. Aanze pamoja na wewe. Who knows kama tukitoka hapa kuna milango inafunguka. Na ni ombi hii tu yenye tunafanya saa hii. Saa hii tu. Hiyo ya kumwambia area hii najua. Ni mimi ulinituma nikafanya 1 2 3. Ulimenihimiza mara mingi, nimeshindwa. Naongea uongo na ficha na ninaonwa. Yes. Na nasikia nikihukumiwa. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka ni wewe Yesu. Tusamee mwana wa Mungu, tutakase Yesu, tutakase Emmanuel, tunaomba, tutakase Emmanuel, tunaomba, tutakase Yesu, ninakuomba, tusafishe na damu yako. Tumetenda dhambi, tumekuwa unfaithful na njia mingi Yesu, tusamee mwana wa Mungu, tukomboe Yesu, komboa spirit zetu Baba, komboa soul, komboa body, komboa amani Lord, komboa children Jehovah. Tukomboe Yesu, komboa watoto wetu Yesu, na kuomba tukomboe Yesu, komboa spirit zetu mfalme, komboa spirit zetu Baba, komboa our bodies Lord, tukomboe, komboa pesa zetu, tunaomba Yesu, tusamee. Najua tulitenda dhambi mpaka pesa yetu Tekwa nyara na ule mwovu shetani. Watoto wetu vile vile Baba, hata waume zetu, wake zetu, Mungu wangu, kazi zetu Jehova, tusamee mwana wa Mungu, tusamee Yesu. Tazama vile pesa yetu imekwama huku hewani kwa sababu kuna dhambi tulitenda. Mungu wa Israeli, tunaomba utusamee. Tutakase mwana wa Mungu. Anza pamoja nasi na utufungulie milango mipya katika jina kuu la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu aseme amen. Sasa tukifika hapo, tunafika kwa area yako sasa. Wewe kuna area umesikia kwamba labda ungependa maombi, niombe na wewe ukiwa kwa kiti, si hapa, niombe na wewe. Hiyo ingine hapa inafanyangwa after the service. Aha, ukiwa tu kwa kiti, ni area gani unasikia hapa ninahitaji maombi, hapa ninahitaji maombi? Ukiwa kuna area umesikia nikifunza ama nikihubiri, hapa ninalemewa kila wakati, hata nikifanya nini najikuta niko pale, ninarudia pale pale pale. Uinue mkono wako juu, niombe na wewe. Wale wanasikia kwamba mimi hapa mwisho ninasikia kama ninalemewa na ninahitaji nguvu za maombi, maana tunaona ya kwamba Nehemia vile alianza na maombi, hata huku katikati yake alidumisha na maombi, na hata tukimalizia na usikia kwamba kila kitu imeisha, uendelee na maombi. Hiyo ndio itatudumisha. Ni nani huyu nako katikati yetu anasikia hivyo? Mfalme mkuu, tazama tumeinua mikono yetu juu, tumesema ndio kwa neno lako, tumesema ndio Yesu, tumesema ndio Baba wa mbinguni, kwamba umenena nasi, umenena na maisha yetu, umenena kwa anga zetu, umenena kwa watoto wetu, familia zetu Baba, hata kwa kazi zetu umetunenea. Unajua venye tumeongea uongo, tumekuwa wa mushene Baba, wa kuspread mushene pale na pale, kugonganisha watu, kuongea mambo hatuna ukweli nayo Yesu. Mungu wa Israeli, tazama tumelack even discerning spirit Mfalme, ya kwamba mambo yakitukuta tuna react kwa haraka bila kudiscern ama hii jambo ni ya ukweli, ama tutulie ama tusitulie. Tazama katikati yetu Yesu, kunao already walikuwa wako kwa process ya restoration na haijaisha, maana tulikuwa tunaimalizia leo, na katikati kwa sababu akina Sanballat wamekuja na mambo ya mshenene ya uongo, already they are diverted. Hawako kwa laini yako Yesu. They are already diverted. Wamepokea baraka kwingine kwa mashetani, wametoka nje ya mapenzi yako Yesu. Wasamehe Yesu na kuomba, wasamehe Emanueli, wasamehe mfalme mkuu. Naomba utusamehe Yesu mwana wa Mungu. Tazama baraka zetu already za wengine zimeimbiwa, kuna baraka ziliimbiwa kitambo. Tazama kunazo ziliuawa, kuna zingine already they are destroyed. Maana we are in the year of restoration, na wewe ndiye mwenye kurestore kenye kimeimbiwa, kenye kilikufa, ninaomba ukakirestore tena katika jina la Yesu Kristo. Labda ni dhambi tulitenda, tusamehe Yesu. Tunaomba tusamehe Baba yangu. Tazama wengi wetu tumejawa na rejection, wengi wetu tumejawa na kuchukiwa. Mungu wa Israeli, hata pesa zenyewe zinatuchukia, zinatukataa. Tunaomba utusamehe, tufungue Yesu, tufungue hizo kamba zenye tumewekwa za kuchukiwa Yesu. Tuondoe hizo marks zenye tumewekwa Baba za rejection, Baba wa mbinguni. Tuondoe Yesu, tunaomba. Tukomboe mwana wa Mungu, tukomboe kulingana na Hebrews 12:24. Unasema when the blood of Jesus is sprinkled, inanena mema kuliko damu ya Abel. We are praying that you may sprinkle your blood unto us Lord, ili ikaanze kunena mema, ikafute mabaya yote, ikaondoe rejection zote, ikaondoe kuchukiwa yote, ikaondoe mockery zote katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I sprinkle the blood of Jesus Christ unto you, everybody who is in this place. I sprinkle the blood of Jesus Christ unto your face. I sprinkle the blood of Jesus Christ unto your spirit, your body, your work. Ianze kunena mema. Naondoa rejection zote, naondoa mockery zote, naondoa hizo kamba za kuchukiwa, nasafisha nyuso zenu na damu ya Kristo Yesu, na nampaka mafuta ya favor katika jina kuu la Yesu Kristo.
Mungu wa Israeli, unaniambia kwamba wewe ndiye ulianza kazi njema ndani yetu, na ni wewe utakuja kuimaliza mfalme. Ninaomba huku katikati, tazama Mungu wetu, tazama huku katikati kuna wengine wameingilia, wengine tumeruhusu obo, wengine tumesimama, wengine tumepatwa na woga, wengine tunadhureteniwa, wengine tukidhureteniwa tunaondoka kwa kazi zetu, tunaondoka kwa assignment yetu. Tunaomba kutoka siku ya leo Yesu, wenye wataingia kama Tobia na Sanballat, maana si ati wataachana na sisi. Utusaidie Baba wa mbinguni kuwa na discerning spirit na kuwa na courage ndani yako Kristo, ukiendelea kutuweka nguvu ya kuendelea na kazi zetu na kuendelea na assignment zetu, tusidivertiwa na lolote. Wale ambaye ni wetu, wale ambaye wameitanishwa na sisi na njia moja ama ile ingine, already wameenda njia ingine, wametoka nje ya mapenzi yako. To we claim them back to you, Lord. We claim their souls, we claim their spirit, Lord. We claim their dreams, Jehovah. We claim their stars, Lord, unto you in the mighty name of Jesus Christ. Christ, we claim them back in Jesus Christ's name. Stars zenye zimeimbiwa ndani yetu najua ni mingi. Wengi wetu wanatembea na stars wengine. Ikiwa kuna mmoja already alichukua yako ndio anauza vitu nayo. Ninaomba mwana wa Mungu, kwenye zetu siko, unaona wale ambao wanaoperate na pesa zetu, unawaona Yesu, wale wanaoperate na vipawa zetu, wale wanaoperate na stars zetu, saa hii tunawanyang'anya katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaoperate na position zetu na majina yetu, wale wanaoperate na wealth, tunawanyang'anya katika jina la Yesu Kristo, na nitwasiyenyitira renge katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo twatangaza asitakuwa tena zao, ni zetu kutoka saa hii katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni, pokeeni kenye kilikuwa kimeimbiwa, pokeeni kenye kilikuwa kimeimbiwa, pokeeni kenye kilichukuliwa, pokeeni kenye kilikuwa kimekufa, ninakinenea uhai ni yenu. Pokeeni ni yenu, pokeeni ni yenu, pokeeni ni yenu, pokeeni ni yenu. Lima mama shekelema, katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyo roho ya kunyanyaswa na kundanganywa, yote ndiyo ninamaliza leo katika jina la Yesu Kristo. Muwe juu ya yote, muwe juu ya yote, mtengenezewe platform. Jehova, tutengenezewe platform katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kuwa waaminifu Baba, tusaidie Yesu, tukomboe na utusamehe, tusaidie kuwa waaminifu. Ninaomba mwana wa Mungu, maana ulitufungulia gate kupitia kwa neema yako, not that we deserve it, but ilifika wakati sasa ya wengine kuingia, hata ikiwa ilifungwa Yesu. Ninaomba mwana wa Mungu iendelee kuwa wazi, watu wako wakombolewe, watu wako wakombolewe Yesu, watu wako wakombolewe. Mayando riba zekete yanda, katika jina la Yesu Kristo. Kunazo nguo tena zilichukuliwa nguo zetu Baba, rimama sekele mayando, hizi nguo zetu zilichukuliwa na zikachanganywa na vitu mbaya, na sinanena sikinenewa kule, sinanena kutokuendelea, sinanena kuisha, inanena rejection, inanena kuisha, kukosa kuendelea, inanena kukosa kuexcel. Hizi nguo kwenye siko saa hii na sisafisha na damu ya Kristo Yesu, nikikanusa kenye kilinenwa kwamba kuna kuendelea leo, kuna kuendelea leo, kuna kuinuka, kuna kuexcel katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mwanzo mpya, natangaza mwanzo mpya kutoka siku ya leo. Nyinyi ni washindi, natangaza nyinyi ni wabarikiwa. Naondoa kila laana, naondoa kila laana katika jina la Yesu Kristo. Ninanena favor, pokeeni favor, pokeeni favor. Naondoa kila rejection katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mukale ya kuchukiwa ninatangaza imeisha. Rimama seketeanda, katika jina la Yesu Kristo ninawaweka huru, katika jina la Yesu Kristo ninawaweka huru, katika jina la Yesu Kristo naweka watoto wetu huru, katika jina la Yesu Kristo naweka waume zetu na wake zetu huru, katika jina la Yesu Kristo naweka kazi zetu Katika jina la Yesu Kristo. Naweka hii kazi huru katika jina la Yesu Kristo. Naweka huduma iliyo ndani yetu huru katika jina la Yesu Kristo. Naweka position zetu huru katika jina la Yesu Kristo. Naweka pesa zetu na utajiri wetu huru katika jina la Yesu Kristo. Naweka nyota zetu huru katika jina la Yesu Kristo. Na mko huru, natangaza mko huru. Pokeeni, pokeeni freedom, pokeeni freedom, pokeeni freedom, pokeeni freedom. Iwe kwenu, and it is done in Jesus Christ's name. Sema amen. Sema nimepokea. Na nikisema ya kwamba kwa uweza Kristo alionipe, hakuna yeyote ataweza kuiondoa kwako tena. Eti ni yako permanently mpaka Yesu arudi, na ni yenu, na ni katika jina la Yesu Kristo. Sisi sote tuseme amen, tushangilie, tuseme amen, tuseme amen. Sema amen, sema amen. Shangilia Yesu. Ai, hiyo iko chini ama ni ya wale waliachwa? Hiyo ni ya wale waliachwa ama ni wale waliingia? Tushangilie Yesu. Hale, hale, hale.